Familia tatu katika mtaa wa Kawangware hapa jijini Nairobi zinaishi kwa hofu baada ya kutekwa nyara kwa wapendwa wao na watu wasiojulikana wiki 2 zilizopita. Elvis Shemali, Zacheus Mwangi na Erick Mukonyi wote wanafanya kazi ya kuuza na kutengeneza vifaa vya elektroniki. Walitekwa nyara mmoja baada ya mwingine siku 3 mtawalia. Kanda ya CCTV inaonyesha jinsi mmoja wao alichukuliwa saa 11 asubuhi na watu waliokuwa wamevalia sare za polisi, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Hii iliyonaswa na kamera za CCTV eneo hili la makazi ya Sian Apartments mtaani Kawangware inaonyesha watu hawa waliovalia sare za polisi wakifika na magari matatu na kuagiza bawabu kuwaelekeza hadi chumba anachoishi Erick Mukonyi, nyakati zikiwa za macheo.
Walipofungua mlango, maskari wote waliingia kwenye nyumba yao, wakaanza kuwaharas na kuchukua simu, TV, kila aina ya elektroniki ilikuwa pale.
Saa 12 asubuhi, takriban dakika 13 tangu waingie chumbani na kukusanya vifaa vya Mukonyi vikiwemo simu, tarakilishi miongoni mwa vifaa vingine. Watu hawa waliondoka naye Eric isibainike walikompeleka.
Kwenye harakati za kumtafuta ndugu yangu hadi wa leo, nimetembea police station karibu zote Nairobi, nimeenda hadi mochari, remand zote sijamuona.
Mkewe Eric kwa kuhofia maisha yake aliondoka nyumbani kwake Kawangware kujificha. Simu yake vilevile ilichukuliwa wakati wa tukio hilo. Ni kisa ambacho pia kilimpata Helen Wanjiru, mumewe Zacheus Mwangi, alipotembelewa peupe mchana dukani mwake tarehe 18 mwezi huu. Ni siku 2 kabla ya Erick Mukonyi kutembelewa.
Unaona hata huwezi kaa na amani, kukula hukuli jujui mtu amefanyiwa nini, na tunahofia siku amefanyiwa kinyama, ati ameuawa, amefanywa chochote, sababu hizo ni siku ni mingi sana. Huyu mtu hajapiga simu siku 10.
Wakati huo walikuwa wametoka kula chakula cha mchana pamoja na wanao wawili.
Sasa watoto ndio hao kila siku wanashinda kinza, "Mom, daddy anakuja lini?" Simu ikipigwa, daddy ndio huyo anapiga simu. Hata mimi mwenyewe inanipea huzuni kama mzazi, na ni watoto wadogo, utawadanganya hadi lini?
Kitendawili cha kutoweka kwa wawili hao pamoja na mwenzao Elvis Shemali aliyetekwa nyara tarehe 17 mwezi huu kingali kuteguliwa. Hakuna taarifa ambayo wamepata kutoka kwa maafisa wa polisi wa Kabete na Muthangari, huku OCPD wa Kabete Francis Wahome akisema wanaendelea na uchunguzi. Sasa imewalazimu kubisha hodi katika mashirika ya kutetea haki za kibinadamu.
I have cases of what we term grave human rights violations because they involved lives of individuals, lives of citizens that cannot be accounted for.
Kwa mujibu wa Haki Afrika, katika kipindi cha siku 3 shirika hili limepokea kesi za watu watano ambao wametoweka katika kipindi cha siku 3. Imekuwa ni zaidi ya siku 10 tangu watatu hao kutekwa nyara na watu wasiojulikana, lakini ni njia ambayo waliendewa nyumbani kwao na katika sehemu zao za kibiashara ndiyo inatia familia hofu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.